Nadhani kichwani kwako unaweza ukawa unajiuliza ama una swali kama ambalo mimi pia najiuliza kwamba huyu kijana wetu, huyu msanii wetu, huyu ndugu yetu ni nini kimemkumba siku za hivi karibuni? Changamoto kubwa imekuwa ni juu ya maamuzi yake ambayo kwa namna moja ama nyingine wengi wanasema ni ya kukurupuka pasipo kufikiri, lakini wengine wakisema ni hasira kuujaza moyo, lakini wengine wakisema ni nguvu ya visasi inayomtesa, huku wengine wakisema ni kukosa watu makini wa kumshauri. Mambo haya yanaleta ukanganyiko mkubwa sana wa akili, hususan pale ambapo mtu ulikuwa unaamini katika kitu anachokifanya. Harmonize amekuwa katika wakati mgumu sana kwa sasa, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wanafanya maamuzi ambayo ulimwengu unashindwa kuwaelewa. Katika kiwanda cha Bongo Flava wengi wanashindwa kujua msimamo na mwelekeo wa Harmonize kwa sasa. Tangu ameachia albamu yake kumekuwa na mabadiliko mengi sana na makubwa katika mfumo wa uendeshaji maisha yake, mfumo wanavyoishi katika mitandao ya kijamii, lakini mfumo wa maamuzi ambayo huwa anayachukua. Harmonize hivi karibuni alifanya maamuzi ya kutomfuata tena Diamond Platnumz katika mitandao ya kijamii na kumunfollow kabisa. Sambamba na hilo, bado tena mapema leo hii wakavutana na kutupiana maneno mazito sana katika mitandao ya kijamii, jambo ambalo pia si rafiki sana. Sasa kubwa kuliko yote ni hili ambalo limeonyesha Harmonize kuchanganyikiwa kabisa na mapenzi. Harmonize amejikuta katika wakati mgumu sana. Mapenzi yamemfanya ajitenge na ndugu zake, mapenzi yamemfanya ajitenge na timu yake ya kazi, na mapenzi yamemfanya ajitenge kabisa na Watanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ambao tafsiri yake imekuwa ni mbaya sana, na reaction ambayo imeshatokea mitandaoni kwa sasa ni hatari vibaya mno. Harmonize alichokiandika ndicho kimemsababishia haya ambayo nimekufanya tusogee pamoja hapa tujadili kwa pamoja. Je, ni nini kinachoendelea katika akili ya Harmonize? Ungana nami sambamba katika hii video, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele ili kwenda sambamba na pindi tunapoweka video hewani basi upate moja kwa moja. Anyway, kama nilivyotanguliza kusema hapo awali, Harmonize ameandika katika ukurasa wake wa Instagram mara kwenye kupitia Insta story ameandika ujumbe huu: I love you everybody out there, but I just wanna follow the woman of my life. So don't feel like I don't love and respect you after unfollow. You means a lot to my life. Anamaanisha kwamba nampenda kila mtu huko nje, akimaanisha ni mtu yoyote nje na yeye. Anasema lakini nahitaji kumfuata mwanamke wa maisha yangu. Hivyo basi usijisikie kama labda sikupendi au sikuheshimu baada ya kukuunfollow. Una maana kubwa sana katika maisha yangu. Okay, mna maana kubwa sana katika maisha yangu. Sasa ujumbe huu umetafsiriwa katika minadhiri tofauti tofauti na baadhi ya wasanii, lakini baadhi ya wanahabari na baadhi ya wachambuzi wa mambo, huku wengine wakisema mapenzi yanazidi kumchanganya Harmonize. Ni ngumu sana kujifungia ndani peke yake akiwa na mpenzi wake. Lakini baadhi ya watu ambao tayari mpaka saizi wameshatembelea fagio kwa Harmonize, ambao tayari wameshafutwa kwenye ukurasa wake wa Instagram, mpaka sasa amebakiza followers kama 200 na kitu na anaendelea kuwapunguza. Diamond Platnumz tayari alishatolewa, Rayvanny tayari amemunfollow, lakini pia mwanadada ambaye alishawahi kuwa kwenye mahusiano naye Jacqueline Wolper tayari ameshamunfollow. Vivyo hivyo mwanadada Kajala ambaye ndiye pia alikuwa na mahusiano naye kabla ya huyu mpya ambaye amemtambulisha sasa, ambaye ni raia wa kizungu pia, naye ameshamunfollow. Sara ambaye wengi walikuwa wanamtambua kama mke wa Harmonize. Sara ambaye tunajua kabisa kusimama kwa Harmonize kwa namna moja ama nyingine, Sara amechangia kwa kiwango kikubwa sana. Alikuwa ni mwanamke ambaye anafanya naye kazi bega kwa bega Harmonize, lakini kumsupport mpaka wengine wanasema nguvu na akili ya Harmonize kusimama na kutangaza record label yake kwa sasa yote inatokana na uwepo wa Sara.
Kwa Sala naye tayari ameshapunguzwa kwenye orodha ya watu ambao Harmonize anawafuata Instagram. Ibra maarufu kama Chinga, ambaye huyu tunajua ni mdogo wake wa damu kabisa kwenye upande wa game, huyu ndiye msanii wa kwanza kuwa signed under Konde Gang, naye amekula fagio. So it means fagio analolipitisha Harmonize huwa hapitishi kwa baadhi ya wasanii tu wengine, ila isipokuwa anafagia mpaka kwenye timu yake mwenyewe. Ili jambo limezua mjadala mkubwa sana. Kwa mfano, kuna posti ambayo ameiweka Baba Levo ikimuonyesha appreciation ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambao wamemtambua Rayvanny kama mwakilishi bora wa nchi. Akasema hapa serikali ndiyo inamchanganya zaidi Kilandage. Tunajua anamuita hivyo, anamaanisha hivyo Harmonize. Anasema Rayvanny apongezwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ametangaza nchi. Anasema tutegemee kumuona Kilandage akisonga ugali mkubwa sana huko Amerika na bange za kutosha kwa ugali, lazima mtu achanganyikiwe tu. Sasa mbali na hiyo, kupitia Instagram kuna watu wengi sana ambao wamelizungumzia sakata la Harmonize. Watu wengi sana wamelizungumzia ki ukaribu, lakini miongoni mwa watu ambao wameposti kitu ambacho ni positive na mashabiki wa Harmonize, lakini pia mashabiki wa Bongo Flava na Watanzania kwa ujumla wakaishi nayo sana, ni hii posti ambayo imewekwa na wanaitwa Bongo Trending Habari. Wao waliweka post ambayo wame screenshot ile Insta story ya Harmonize ambayo aliandika ujumbe ambao nimekusomea hapo awali na kuandika kwamba star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize Tanzania amewa-unfollow wasanii wa Bongo Flava na kubakisha wasanii wanne tu kwenye mtandao wa Instagram kwa hapa Tanzania. Anasema Harmonize amefanya hivyo kwa kile alichokiita kuwa anahitaji kumfollow mwanamke wa maisha yake. Harmonize amepigilia msumali kuwa anawapenda watu wote na kuwaheshimu licha ya kuunfollow. Ila mimi kwa upande wangu nahisi kachukua maamuzi hayo kutokana na wasanii wa Bongo Flava kutoonyesha support ya album yake mpya High School. Sasa hayo ni maneno ambayo yameandika Bongo Trending, kilichonifanya mpaka na mimi ni waze kwamba kuna kitu ambacho hakijakaa sawa hapa ni baada ya kuona comments nyingi sana za wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava. Wamedondoka na comments nyingi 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 ambazo kwa namna moja ama nyingine zitakupa picha. Sikia kwa mfano huyu Ali Zuberi, yeye anasema mbona albamu inafanya vizuri tu na inachana mawimbi kama kawa, aliiachia akiwa Marekani, lakini ina reply 7, sitozisoma zote. Kuna huyu El Sharif, yeye amesema da, nimeamini huyu jamaa bangi nyingi na sifa zisizokuwa na maana na mipango kabisa. Haya yote kayaleta Rayvanny, da, waliomzunguka wasikae naye mbali, anaweza akanywa sumu maana ana stress hatari. Mwingine anasema huyu anaitwa Ashia anasema tunachokijua ni album imebuma, bangi bangi tupu. Mwingine anasema halafu ni kama management yake inamfelisha huyu jamaa. Mwingine anasema na ahame kabisa na nchi kama hataki kushirikiana na wasanii wengine. Mwingine anasema tatizo Jamaica. Mwingine anasema mwingine amesema amepatwa na mhaho anahaha. Kaweka tusi hapo, si rafiki sana. Mwingine anasema mwambie bado dawa haijaingia vizuri, atulie. Mwingine anasema hivi huyu anajikuta nani? Kuna jina ameitwa hapo sio rafiki. Ama kweli mihadarati haifai. Mwingine anasema amechanganyikiwa tayari, maana Instagram yote leo ni Rayvanny. Ikiwezekana akaishi Jamaica, akatafune vizuri bangi. Anasema tatizo nidhamu hana, kiburi ni kingi, anajifanya anayaweza. Ona Vanny Boy, kijana mwenye busara zake anavyopasua mawimbi, kazi anayo na bado. Anasema sasa Nchumari alisema waache, huyu ni the real Don. Anasema waache kumshindanisha na wasanii wa Bongo, maana ni kumvunjia heshima, kisha anategemea hao hao wasanii aliyowakejeli kumsupport. Mwingine anasema start improving your English bro, stop ganja bro, you cannot call yourself a teacher when you don't know how to speak a proper English. Huyu anasema anza kwa kuboresha lugha yako brother, anamwambia Harmonize. Anasema acha bangi, huwezi ukajiita mwalimu wakati hata huwezi kuzungumza Kiingereza fasaha.
So hii sio sababu sana ya kumfanya mtu awe mwalimu, lakini kitu kinachotushtua wengi ni kwamba nini kinachoendelea katika maisha ya Harmonize kwa sasa? Nini kilichomkumba Harmonize kwa muda huu? Kwa nini anafikia maamuzi magumu ya namna hii? Kwamba ni mapenzi kweli amemchanganya kiasi hichi, au hii hali mbaya zaidi iliyomkuta Harmonize inamfanya yeye mwenyewe achanganyikiwe kabisa? Lakini sidhani kama ni mazingira rafiki kwa msanii ambaye una trust ya watu, watu tayari walishakuamini, kuunfollow. Japo ndio kuna wasanii ambao hawamfollow mtu yoyote, kwa mfano akiwemo Alikiba, ila kwa yeye nadhani kafanya maamuzi ambayo si rafiki sana. Dondosha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana kwa updates mbalimbali zinazoendelea, nikujuze tu na kukusihi kwamba usicheze mbali na YouTube channel yako ya Hatua TV. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.